Lakini mwaka huu sasa ndio imeanza vibaya, kwamba pale Lamadi nilikuwa naangalia takwimu kwa mkoa wa Simiyu kwamba kumetokea matukio matatu mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa matukio mawili, lakini hata mwaka huu sasa matukio hayo matatu, hili ambalo ni la tatu la huyu dada, tunavyokwenda inaonekana ni visasi, sio? Kwa sababu ni binti tumetrace mpaka alikotokea, alikuwa naiba, anafanya nini. Hili tutapata majibu soon kwamba ni watu wamefanya. Na unajua ukifanya yale matukio wakati mwingine unaweza kutoa kinachohusika ili kudanganya watu, upelelezi waseme ni yale yale ya imani ya ushirikina. Lakini kimsingi niseme kwamba haya matukio ni manageable. Ni manageable kwa sababu ukiona kwa miezi miwili yametokea, inakuja mbaya zaidi kwa sababu ni watoto wadogo. Na mimi ambaye huu mkoa naujua, haya yaliwahi kutokea mimi nikiwa RPC Mwanza. Maana wakati ule hawajagawanya, Lamadi yote ilikuwa inaingia Mwanza. Lakini chanzo chake watu waliowakamata wakati ule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuwa wanakata hizi vinavyohusika kwa sababu ya samaki. Anajua akiweka na dawa yake, akiweka samaki, samaki watakuwa kwa wingi. Kwa hiyo ndio nimwambia vijana wapelelezi waende wapate majarada yale ya wakati wa nyuma, wale waliokamatwa waliishia vipi? Maana lazima tutapata waganga walikuwa ni watu gani, wakati gani, wakati gani. Lakini kimsingi niseme timu yetu imeshakuja, tumeona kilio cha wananchi pale wanavyopiga kelele. Tunataka kuwarudishia confidence, wajue kwamba nchi, serikali yao ipo na haya mambo hayatachukua muda mrefu, tutapata majibu yake. Lakini kazi hii nataka umoja wetu ndio utakaotusaidia. Tusigawanyike kwa sababu ya haya matukio yaliyotokea haya mawili.